Moja ya changamoto kubwa ya mama baada ya kujifungua ni kukosa maziwa. Leo tutaenda kuelezana dalili ambazo zinaonyesha mama utakuwa na changamoto ya maziwa, lakini hii pia itakusaidia wewe kujua namna gani unaweza kujisaidia kuepukana na changamoto ya maziwa baada ya kuziona hizo dalili. Maana wengine huwa wanapuuza wakiamini kwamba maziwa yanatoka, afu kumbe maziwa hayatoki. Kuna dalili ambazo ukiziona mama jijue kabisa kwamba una changamoto ya maziwa, lakini pia jamii ikiziona hizo dalili ijue kwamba mama huyu ana changamoto ya maziwa, kwa hiyo ni vyema kumzingatia mama kwa upande wa lishe na vitu vyote vinavyoweza kusaidia mama maziwa kutoka. Dalili ya kwamba mama ana changamoto ya maziwa. Dalili ya kwanza ni mama kuona mtoto wake mwili unachemka sana, unakuwa na mwili joto. Sasa hapa naomba tuelewane, kuna joto nyingi ambazo zinaweza kusababishwa na vitu mbalimbali. Leo tutazungumzia joto ambalo linasababishwa na maziwa kwa mama kuwa na maziwa machache. Mama mwenye mtoto wake kuchemka mwili huwa anakuwa na joto ambalo ukinyonyesha linapungua. Yaani maana yake ukitaka uthibitishe kwamba ile joto ambayo inatokana na maziwa au ni la kawaida au tatizo jingine, ukimpa maziwa mtoto joto bado linakuwa juu. Lakini mama ambaye mwenye changamoto ya maziwa, utaona mtoto wako mwili wake unakuwa joto la kupungua. Ukimpa maziwa linapungua, lakini baada ya hapo linapanda tena. Ukiona hivyo ujue kwamba wewe mtoto wako ana changamoto ya kukosa maziwa, ambayo mama anakuwa na maziwa machache au hakuna kabisa. Lakini pia mtoto wako atakuwa analia sana. Hii ni dalili ya pili ambayo utaona mtoto wako analia sana. Ukimpa ziwa ananyonya anaacha na kupelekea kupata shida. Lakini ukiona mtoto wako analia sana, ujue ni dalili mojawapo kwamba mtoto ana changamoto ya maziwa. Dalili ya tatu, mtoto kupata choo kidogo au kikubwa kwa kiasi kidogo. Mtoto baada ya kuzaliwa huwa anapata choo, lakini unashangaa wewe ukawa hujashuhudia kama akiwa amepata choo au hajapata choo kabisa. Lakini tunatarajia baada ya siku 2 siku 3 mtoto apate choo, choo kikubwa au choo kidogo. Inapotokea mtoto anakuwa tofauti, yaani maana yake mama anajifungua alafu choo cha mtoto kinakuwa hakipatikani au kinakuwa kidogo sana, au choo kikubwa au kidogo anakipata kwa kiasi kidogo sana. Hii ni kuhatarisha mama na maziwa machache. Ukijitahidi kuongeza maziwa na kumpatia maziwa mengine, utaona mtoto anapata choo mara nyingi zaidi na mkojo wake unakuwa mwingi zaidi. Kwa hiyo ukiona mama mtoto wako choo chake kinakuwa kidogo, yaani kwa kiasi kidogo, au hapati kabisa baada ya siku 2 siku 3 choo itangia amezaliwa, ujue mama ana changamoto ya maziwa. Mtoto atakuwa ananyonya muda mrefu sana. Hii ni dalili ya nne ya kuonyesha kwamba wewe mama ana changamoto ya maziwa, na inatokana na mama kuwa na maziwa machache. Kivipi? Yaani maana yake utakapompa mtoto anyonye ziwa, tunatarajia akivuta mapafu mawili matatu huwa anapumzika na kunyonya yale maziwa ambayo ameyavuta au kumeza. Sasa inapotokea mtoto ananyonya muda mrefu, ukimpa ziwa ananyonya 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 muda mrefu sana, na zaidi ya mara 5 hadi mara 6 kuna kuendelea, unajua mama ana changamoto ya maziwa. Kwa jitahidi kuongeza vitu ambavyo vitaweza kusaidia wewe maziwa kuongezeka. Mtoto kukataa ziwa, hii ni complaint ya watu wengi sana au mama wengi sana. Wanasema bwana, mimi mtoto wangu hataki ziwa, ukimpa ziwa anakataa. Mimi nimejifungua jana juzi, lakini nikimpa ziwa anakataa. Hii ni sababu ya mama kukosa maziwa. Na hii inatokeaje? Kama mama atakuwa na maziwa machache au ziwa halitoi maziwa, yaani maana yake mtoto unamdanganya, yeye akivuta akiona hayatoki huwa anaacha. Ndio maana wamama wengi wanasema mimi mwanangu anakataa ziwa. Ni kwamba una maziwa machache au hakuna kinachotoka. Kwa mtoto akivuta akiona hatoki kitu anaacha na kuanza kulia tena. Hii ni changamoto mama kuwa na maziwa machache. Lakini mtoto wako utaanza kuona dalili ya manjano siku 3 siku 4 baada ya kujifungua, wiki moja ya mwanzoni kabisa. Ukianza kuona dalili ya manjano, hii ni moja ya sababu inaweza ikawa ni mama kukosa maziwa baada ya kujifungua, na inaweza kusababishwa na vitu vingi sana manjano. Kwa kama ulikosa darasa la manjano, basi vyema kurudia sana darasa la manjano kujifunza zaidi. Lakini mama ambaye atakuwa na upungufu wa maziwa pia inaweza ikawa sababu moja wapo mtoto kupata manjano. Kwa hiyo kuna mtoto anaweza kupata manjano alafu mama haujajua kama ana maziwa machache, chukua chombo, kamua maziwa yako, utaona kama ukiona maziwa machache, yani maana yake kila mtoto anapozaliwa au mtoto anapozaliwa huwa kila siku maziwa yanaongezeka. Inapotokea tofauti, yani maana yake kama leo amezaliwa leo, huwa anakuja kiwango kidogo sana cha maziwa, lakini kesho yake huwa kinaongezeka, kesho kutwa hivyo hivyo na kuendelea. Kwa hiyo mama unapoambiwa ukamue maziwa, watu wanatarajia tuone maziwa mengi zaidi yanatoka. Kunapotokea umekamua kidogo na ukilinganisha na siku za mtoto baada ya kuzaliwa, hii itakuwa changamoto ya mama kukosa maziwa. Kwa maana yake mama, mtoto ataweza kuonyesha dalili ya manjano, ukiziona ni kiashirio kwamba wewe mama una maziwa machache. Lakini dalili nyingine, mama utaona ukiambiwa ukamue maziwa anatoka machache. Ili kulinganisha na mtoto, kama nilivyosema awali, mtoto atakuwa anashindwa kulala muda mrefu. Mtoto wako ukiwa na lengo la kumlaza labda unyonyeshe labda alale ukafanya shughuli nyingine, lakini atakuwa ananyonya muda mrefu sana. Ukimtoa kwenye ziwa anaanza kulia, maana yake pale anavuta muda mrefu sana, wewe ana maziwa machache mpaka ashibe ndio aachie ziwa. La sivyo ukimtoa mapema zaidi utaona mtoto wako ana changamoto ya maziwa na kupelekea kupata shida. Mtoto kuongezeka uzito au kupungua uzito. Yaani maana yake mtoto uzito ambao amezaliwa nao unabaki ule ule, au ukienda kliniki au marudio unakuta uzito umepungua zaidi. Hii ni changamoto mama alikuwa anakiashiria kwamba wewe una maziwa machache. Na hii inaweza kupelekea mtoto akapata utapiamlo au malnutrition kwa watoto wadogo zaidi. Inapelekea mama kuwa na maziwa machache. Sasa sababu ya kupungua uzito mtoto inaweza kuwa sababu nyingi sana, lakini miongoni mwa sababu ambazo inaweza kupelekea mtoto kupungua uzito ni mama kukosa maziwa au kuwa na maziwa machache baada ya kujifungua. Na sababu ya mwisho, kushindwa kunawiri kwa mtoto, yani maana yake ngozi yake itakuwa imepauka sana au ngozi yake itaonekana kama vile ni ya mtu wa mzee, na hii inasababishwa na upungufu wa maji ambao mtoto anakuwa hapati maji ya kutosha kupitia maziwa. Kwa maana yake ngozi yake itakuwa ni kama mzee na mtoto atashindwa kunawiri. Kwa hiyo ukiona hivyo, ujue mama ana changamoto ya maziwa, ni vyema kumpatia maziwa mara kwa mara, kunyonyesha mara kwa mara kusaidia maziwa kutoka. Lakini pia jamii inapaswa kufahamu kuwa tatizo la mama kukosa maziwa ni hatari kwa mtoto mdogo baada ya kuzaliwa na siku zote mpaka pale atakapofikisha miezi 6. Inaweza kuhatarisha afya ya mtoto na kupelekea kuumwa mara kwa mara au kupata homa mara kwa mara na matatizo mengine yote ambayo yanahusiana na maziwa. Ni vyema mama kumzingatia kama atakuwa na uchache wa maziwa au ana ishara zozote za kuonyesha kwamba ana upungufu wa maziwa, kumsaidia na mtoto kupata afya iliyokuwa njema kwa muda wote wa kipindi cha miezi 6 kuliko kutafuta alternative nyingine. Lakini ni vyema mama kujua namna gani ambavyo unaweza kupelekea wewe kujisaidia kuwa na maziwa mengi zaidi kuliko kusubiri au kutumia maziwa mengine. Inaweza kukawa hatari kwa afya ya mtoto, lakini pia kumpoteza mtoto huyo kama atakosa maziwa kwako, lakini pia maziwa anayopata mengine yakawa sio salama. Ni vyema kuzingatia maziwa, utokaji wa maziwa kwa lengo la kumsaidia mtoto baada ya kuzaliwa na muda wa kipindi chote cha miezi 6.